Nisikilizeni kwa makini na ninaomba mnielewe. Ukitaka mwanaume wako hakunase, hakupende, akuthamini, mnakiona hiki kisosi na hizi pipi kifua, matumizi yake yanatakiwa yawe ya hali ya juu, yaani yawe ya hali ya juu sana. Sijui kama mnanielewa. Mwanaume wako akiwa anaenda kuoga au katoka kuoga, unamchukua taratibu mumeo, unamkalisha kwenye kigoda au kiti, na unachukua zile zaka zake unazitia hapa, mwali wangu, unaanza kuzisugua taratibu taratibu, huku ukimlegezea macho, macho ya mahaba, macho ya madoido. Sijui kama mnanielewa wali wangu.
Ah, kungwi, hayo mambo mbona ya kizamani sana.
Oh, kungwi mama we, kungwi mama we. Yeah, kungwi mama we.
Halafu mimi nayajua yote hayo, nishayafanya sana hapa mjini.
Yeah, kungwi mama we.
Na hayo matumizi ya pipi kifua nimeyajua kabla yako. Kwa hiyo nikwambie Miss Kungwi, mimi ndo mwalimu wako.
Yeah, kungwi mama we.
Kwa sababu kila kitu nakijua. Utanifundisha kipi?
Wewe ni maamuma katika darasa hili na mimi ndo imamu, hivyo inabidi unisikilize mimi mtaalamu wako ninachokisema. Usijikute mjuaji mbele yangu wakati hauna lolote.
Shishi, hebu tulia basi. Alafu kama mambo unayajua, mbona umeletwa hapa? Tuliza hilo bichwa lako, kaa kwa kutulia, la sivyo utaharibu kila kitu hapa.
Oh, kungwi mama we.
Adela mdogo wangu, ni nini kinacholaluza amani ya moyo wako kiasi hichi? Na mbona unalisha ardhi machozi ya simanzi kiasi hichi? Niambie, nipo hapa kwa ajili yako.
Hapana kaka, usijali, hakuna kibaya kilichotokea. Ni vile tu kumbukumbu za mbali zimenivamia ghafla na kunitekenya hisia zangu. Nimekumbuka mambo ya kale sana.
Sasa Adela, kumbukumbu ni kama tu upepo wa usiku, na mwanzo wake ni mzuri, lakini baridi yake inaweza ikakuumiza. Tuliza moyo wako mdogo wangu, kila jambo litakuwa sawa. Na vipi kuhusu kazi ya rafiki yako ulioniambia? Mlifanikiwa kuonana na kufanya makubaliano yoyote?
Kaka, nilifika eneo la tukio mapema sana kama tulivyokubaliana, lakini yeye ndo aliyeshindwa kutokeza kwa wakati. Isitoshe, alinipigia simu na kuniambia kuwa ametingwa na dharura za hapa na pale.
Adela, riziki haitupwi mbali. Kama ni yako ni yako tu. Vuta subira, mtaonana na mambo yatakuwa sawa. Umenielewa? Wacha mimi niwahi kazini.
Duli, leo kuna tembo mbili nzuri sana mjini, zimenona na zina ukwasi wa kutosha wa kukufanya tabasamu wiki nzima. Kazi yako leo ni rahisi sana, lakini ya umakini mkubwa. Nenda kafanye doria, kazichunge hizo tembo vizuri mpaka zishibe kabisa, na zikuletee matunda tunayoyataka. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa Madam Zumi, na nitajivika ngozi ya mchungaji mtiifu. Kikubwa tu nahitaji uniambie hizo tembo zinahitaji kulishwa saa ngapi?
Dakika 5 tu. Ndani ya hizo dakika 5 kila kitu kinatakiwa kiwe kimeshakamilika. Hakuna kupoteza hata sekunde moja.
Kumbe ni dakika 5 tu. Mbona ni kazi ndogo hiyo madam. Alafu labda nikutoe hofu, kazi nitaifanya na imaliza mapema sana. Wao wenyewe watashangaa kama hamna kitu kilichotokea, na kuhakikishia watarudi na watamwaga pesa kama tajiri wa Katoro. Naya, ngoja niende kwenye majukumu.
Fundi, kila kona giza na nafsi na uzito. Umenichora kidonda, sasa naishi na kimya chako.
Mwali wangu, ulimi wako ni tiba tosha ndani ya ndoa yako. Endapo mume wako hakirudi akiwa amechoka, unaweza ukatumia ulimi wako kumfanya mwanaume. Shishi, angalia kwanza, hata kabla tujafika kwenye ulimi unaoutamani. Usafi ndio ufunguo wa kila mlango wa starehe. Mwanamke lazima uwe msafi kama kioo cha sebleni. Shishi, naona pale chini kuna msitu ambao haujaufanyia matengenezo. Mrembo wangu, hujanyoa nywele zako za siri, na hiyo haikubaliki kabisa kwenye ulimwengu wa mapenzi. Warembo wangu, mwanaume akikutana na mazingira magumu kama haya, hisia zake zote zinakata papo hapo. Naombeni mnisikilize kwa makini. Na sasa somo hili liwaingie vizuri kwenye akili zenu. Malkia wangu, vipi, unaendeleaje na masomo haya? Na we Diana, unaelewa nini mpaka hapa tulipofikia?
Muangalie kwanza.
Sasa mama, mbona unatoka haraka haraka? Njoo tumalize kidogo basi. Unajua mwenyewe kabisa nimezidiwa. Ndio maana kachukua haya mafuta. Hebu njoo.
Mkalamba, usisubutu kabisa kunikaribia na kunitafutia sababu nyingine. Umeamua makusudi kunichafua na kuniaibisha kila mahali. Alafu bado unaleta mdomo wako hapa, unataka kunisemesha nini? Sina cha kusikiliza kabisa kutoka kwenye kinywa chako. Unitokee mbele ya macho yangu, muone kwanza.
Mkalamba, mbona unashambuliwa na mwanamke kiasi hichi eh? Akati wewe mimi najua mjuzi wa vitu, mtenda vitu vyenyewe. Si ungetumia zile dawa zako zile ambazo wewe mwenyewe unajigamba kupitia dawa ambazo hata mimi umenipa eh? Ndo sehemu yake ya kutumika hapa. Ndo hapa pa kutumia hizo dawa. Mbona uzitumii? Sioni ukizitumia. Naona kama dharau zinakuja upande wako. Vipi mzee baba? Au ndo ile zana mzee mwenzangu unaichukua kwamba mwalimu anamfundisha rubani kuendesha ndege, ikiwa mwalimu hajui kuendesha ndege? Yaani
Butua bwana, hivi umeona wapi sweta likisimama lenyewe? Yaani hata bila kuvalia mwilini. Hiyo ndio akili ya mwanaume ambaye anapaswa kujua kitu ambacho kijui. Yaani mimi nafanya kazi vizuri tu, tena sana.
Nini wewe? Kazi inaonekana ikifanyika kazi, ikikosekana kazi, kazi inaonekana kwamba hapa hakuna kazi. We kazi una. Kazi baba una. We na mimi tofauti ni vimo tu, lakini mwalimu na mwanafunzi hamna kitu.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Hapa salama.
Maneno kuona hivi saa 7 mchana. Jua kali kama hili. Bati hilo ndani joto. Lakini wewe nakuona na kitenge kama mwali wa jando. Vipi kuna shemeji nini?
Nilikuwa tu mwenyewe ndo nikaona bora niingie tu ndani. Nilikuwa nimepumzika.
Unajidai wewe kuja kwetu mimi mwiko. Kwangu nakuona kama kituo cha polisi. Sasa leo nikaamua nije kukusalimia, kukupa hai. Lakini nabonga ubeti kuja nao. Lakini sasa nisubiri kwanza niende chooni, nikirudi nikupe umbea maana nimekabwa kweli.
Hapana, hapana, siwa. Uko chooni, uko bafuni, kuna mtu yupo ndani kule anajisaidia. Hawezi kutoka sasa hivi. Au fanya namna nyingine. Uko usiende huko.
Yaani wewe utani wako mbaya, futani wewe mimi utani huo, ngoja kwanza niende bwana.
Kweli kweli usiende, usiende, nakuomba. Huko kuna mtu huko, usiende.
Yaani wewe umeamua leo kuninyima, unaninyima choho. Wenzio wananyima kule, wewe unanyima choho. Choho kama choho. Ile siwe shida. Mimi wacha niende nyumbani, nitajisaidia huko huko mbele. Lakini kesho bui hula hadi kesho. Nakuja kukupa mbele.
Basi hivyo itakuwa vizuri.
Miki mpenzi wangu, kuna jambo kubwa la msingi ambalo limekuwa likinitesa moyo wangu kwa muda mrefu sana, na leo inaomba nikwambie.
Sawa mama yangu, malkia wa moyo wangu, usijali hata kidogo. Moyo wangu uko wazi kabisa na uko tayari kusikiliza kila herufi itokayo kuna kinywa chako kitamu. Niambie kipenzi.
Miki, naona maisha yetu yamekuwa yenye furaha na amani nyakati zote tulizokuwa pamoja, lakini leo natamani nikwambie kitu kikubwa ambacho kitatusaidia sisi wote kwa mustakabali wa maisha yetu.
Sawa kabisa kipenzi changu, niko tayari kusikiliza maneno yako mazuri, fundi wa maisha yangu. Sema tu, mimi nipo kwa ajili yako.
Miki, tumekuwa kwenye uhusiano huu kwa muda mrefu sasa. Naona safari yetu imefikia mwisho.
Njia gani yangu ninayopita, sitamani
Naomba nikuache uendelee na maisha yako mwenyewe na mimi niendelee na maisha yangu mapya. Kiufupi, naomba tuachane kuanzia leo.
Siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe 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 mwenyewe. Ah, naona bora
Piga, unamaanisha nini? Tuachane? Kwani nimekufanyia kibaya kipi mpenzi wangu? Na mbona
hawajali ninavyoteseka.
Haina haja tena ya kuikataa mimi hiyo kazi ulioniandalia. Nitafanya kazi hiyo. Nitafanya kazi hii kwa kufuata masharti yangu mimi mwenyewe, na masharti yako hayatabadili hata iweje. Nafikiri umenielewa.
Oh, wow. Nimefurahi sana kwa maamuzi uliyochukua, kwa sababu hamna mtu anaweza akakupa connection kama niliyokupa mimi. Haujasumbuka wala nini, unaenda kupata pesa kiurahisi. Na ukiwa mtoto mdogo, hakika maisha yako yanaenda kubadilika na kuwa mazuri. Nimefurahi sana. Nachokuomba zingatia, kesho tuonane ili uanze kazi rasmi.
Shishi mwali wangu, sasa jiandae kikamilifu kwa ajili ya pambano na tendo takatifu usiku wa leo. Mwanaume anayejua thamani halisi ya kiuno chako na anayejua namna ya kuenzi urembo wako tayari yuko chumbani anakusubiri.